Sasa nakuja kwenye darasa la mapenzi, darasa la mahusiano. Darasa hili la mahusiano utakuwa ukilipata kutokea hapa hapa kwenye YouTube channel ambayo inakwenda kwa jina la Wasafi Simulizi. Tutakuwa tunadili na simulizi za mapenzi pamoja na darasa mbalimbali ambazo zinahusu mapenzi kwa ujumla wake. Kama leo ndio mara yako ya kwanza unasikiliza audio hii, nikujuze tu ili uweze kuzipata audio za namna hii. Njia ni rahisi tu. Subscribe kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu hapo na kisha bonyeza alama ya kengele uwe unazipata basi kila ambapo ninapokuwa nimetuma. Vile vile usisahau kushare na wenzako ili waweze kujifunza, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umemsaidia yule ambaye mahusiano yake yamekuwa yakiyumba, mahusiano yake yamekuwa hayana amani, kwa sababu ni darasa huru ili la mapenzi, kila mmoja anatamani kujifunza. Leo nataka nizungumzie staili mbalimbali za kufanya mapenzi, maana hakuna kufanya mapenzi kama hakuna style. Na watu ambao wako kwenye mahusiano, iwe mke na mume, mtu na mpenzi wake, wamekuwa ni watu ambao wakijaribu kutafuta staili mbalimbali za ufanyaji wa hayo mapenzi ili tu kuhakikisha kwamba anamridhisha mwenzake. Kwa hiyo katika hilo zipo staili nyingi sana, lakini wengi wetu, ama niseme wengi wao, hawajui raha ya hizi style. Ama ukimweleza mtu kwa nini unapenda labda style ya kifo cha mende, anashindwa kukueleza ni kwa nini. Kubwa atakwambia tu kwamba napenda tu. Kwa hiyo leo naomba nizungumzie kidogo hizi style, raha yake, na ili uweze kujishepu kwamba kwa maumbile yako pia, ili uweze kujua style ipi ambayo itakuwa nzuri kwako wewe na itaweza kumpagawisha mwenzako. Twende sambamba basi. Mimi jina langu ninaitwa Abra Mapenzi, mtanashati Abra Love, ndiye ambaye nakuendeshea kipindi hiki. Ninachoomba kwako uwe basi umetimiza umri wa miaka 18. In short, uwe mtu mzima, ndio utaweza kunielewa zaidi. Kwa hiyo hapa nitazungumzia style ya kwanza kabisa ambayo inaitwa flat roll. Sijui kwa Kiswahili mnahitaji, lakini nitakapoeleza wewe utaniambia kwamba inaitwaje kwa Kiswahili kwa kutuma comment hapo chini. Staili hii bwana, mwanamke anatakiwa alale kitandani, uso ukiwa umeangalia chini, lakini makalio yake yawe yameangalia juu. Na mara nyingi tunawashauri kwamba mwanamke asiache kujibinua nyonga, abinue ili makalio yawe juu kidogo. Na kama atakuwa ni mvivu wa kujibinua, basi tunamshauri aweze kuweka mto ama pilo chini ya kinena. Kwa hiyo akiweka mto, ule mto unakuwa umemsaidia yeye kuweza kujibinua. Kwa hiyo kujibinua kwake sasa kutamuongezea raha na utamu zaidi. Na faida za hii style, mwanamke anakuwa anapata nafasi ya kuenjoy raha pamoja na utamu akiwa ametulia kabisa. Na kwa kuwa miili inakuwa imebanana sana, imekuwa tight ile, kwa hiyo mashine ya mwanaume ama ule uume utaonekana kuwa ni mkubwa kidogo. Kwa hiyo ile msuguano, ile friction itakuwa nzuri zaidi na kila mmoja ataweza kusikia raha zaidi. Kwa hiyo mwanaume akiwa tayari sasa, anatakiwa awe ana pump taratibu kwa juu, na sio lazima sana aingie deep, yani akandamize, hapana. Na kikubwa ni kwamba anatakiwa aheme vizuri ili asije akachoka kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hiyo ndiyo staili ya kwanza ambayo inaitwa flat round. Staili ya pili inaitwa G-Wiz. Staili hii mwanamke anatakiwa alale chali, uso, matiti na kila kitu viwe vimetazama juu. Kisha mwanaume anatakiwa apige magoti mbele yake, na baada ya hapo mwanamke anatakiwa aweke miguu yake kwenye mabega ya mwanaume. Na hapa mwanaume unaweza ukaweka mto chini ya makalio ya mwanamke ili awe more comfortable and relaxed, ili aweze kujisikia raha zaidi. Ule mto safari hii utauweka chini ya makalio yake. Kwa hiyo wakati huo miguu ikiwa iko kwenye mabega yako, utapampu pia. Kumbuka haraka haina nafasi hapo. Na faida za staili hii pia, mwanamke akiweka miguu juu ya mabega ya mwanaume wakati wa kupeana raha na utamu, kuna faida mbili. Kwanza, ataenjoy. Na kwa nini ataenjoy? Sababu uume wa mwanaume pamoja na maumbile ya kike kinena, vyote vinakuwa viko katika level sawa. Kwa hiyo hii inasaidia mashine ya mwanaume kusugua vizuri G-spot. Lakini jambo la pili, ukiwa mwanamke pia hapa unajibana kidogo. Kwa hiyo ukijibana unaongeza kuwa tight, unafanya starehe ama utamu wa tendo uweze kuzidi maradufu. Mwanaume inabidi ashikilie makalio ya mwanamke, na wakati anapampu au anapampu kuelekea juu ili aweze kuilenga vizuri ile G-spot. Na kama tunavyofahamu ile Grafenberg G-spot iko kwa juu katika uke wa mwanamke, na ni sehemu ambayo inampatia raha isiyomisirika mwanamke. Kwa hiyo ili kupata style tofauti na vitu vingi ambavyo vinahusu au mahusiano kwa ujumla wake, usisahau basi kubonyeza hiyo alama ya subscribe, alafu tutaweza kwenda sawa, utaweza kusikia. Zipo style nyingi sana, lakini leo nimekueleza hizi chache tu. Kwa hiyo enjoy basi hizo mbili, zifanye kazi kwanza, alafu utaniambia mwenyewe vile ambavyo utakavyohisi.